Mtazamaji wa Bienve TV, leo ni siku nyingine mahususi, siku maridadi ambapo tutakuja kukutana katika kipindi cha The Artist, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe ambao unafuatilia matangazo yetu, lakini pia vipindi mbalimbali. Kumbuka pia kipindi hiki cha The Artist kinawapa nafasi undergrounds, wasanii wa kizazi kipya, lakini pia waigizaji wa filamu na mambo mengine kaza wa kaza, lakini pia maproducer. Na leo nimekutana na mwanadada ambaye atakuja kutuambia majina yake na ni kazi zipi ambazo anajishughulisha nazo katika maisha ya kila leo. Nyuma ya kamera yupo GM Miga, Gustavo Abubakari Meki la kwangu jina mbele ya kamera. Tukukaribishe uambatane nasi, lakini awali ya yote usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Hii hapa ni Bienve TV.
Bienve TV.
Mtazamaji wa Bienve TV, kama nilivyokujuza katika utangulizi mwa kipindi hiki cha The Artist, nipo na mwanadada ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Dada, habari za wakati?
Ni nzuri.
Unaitwa nani vile kwa majina?
Naitwa Mary.
Mary nani?
Ya Mary Olenaseke.
Okay. Dada Mary, hii hapa ni Bienve TV na kipindi ni The Artist ambacho kinahusika kuwatambulisha, lakini pia kinahusika kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Na leo tumebahatika kuja kufanya mazungumzo na wewe ili kusudi mtazamaji wa Bienve TV aweze kujua ni mambo yapi ambayo wewe kama wewe unajishughulisha nayo. Moja kwa moja mtazamaji anaomba umweleze ni shughuli gani ambazo unajishughulisha nazo katika maisha ya kila siku.
Ya, mimi najishughulisha na sanaa.
Sanaa.
Ya.
Ni mwaka gani ambao ulianza shughuli ya sanaa?
Mwaka wenyewe siwezi nikakumbuka kwa sababu nilianza mdogo sana.
Unaweza kukumbuka kundi la kwanza za grupu la kwanza kabisa ambalo lilikuchukua baada ya kuona una kipaji cha kuigiza tuseme, hilo kundi ni kundi lipi?
Ya, mimi niseme kundi ni Yekon.
Yekon hii hapa imekaje? Mtazamaji anatamani ajue Yekon ikoje hii.
Yekon ni kundi tu.
Okay.
Ya, ni kundi.
Yekon hii hapa akina nani ndo waanzilishi wa kundi hili?
Wakina Donat, akiwemo Pichen. Ya, vile vile da.
Kuna watu kama vile akina Samson ama
Ya, Samson.
Ni movie gani ya kwanza kabisa kama unakumbuka uliweza kuperform wewe kama wewe?
Ya, movie ya kwanza ilikuwa ni Mwana wa Mfalme, lakini hivyo haikuwezekana kutoka, ilikuwa ni changamoto sana kubwa kwangu. Lakini movie ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Urithi wa Mama.
Katika movie ya Urithi wa Mama, wewe kama wewe dada Mary ulicheza pati gani? Uliitwa nani kwenye hiyo movie ya Urithi wa Mama? Ya ulicheza kwa jina, ulitumia jina gani katika movie hiyo? Na ni kazi zipi ambazo, aidha eneo gani ambazo ulitumia hivi?
Yaani jina kiukweli sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu sana. Kwa hiyo sikumbuki jina.
Okay, mpaka sasa unaendelea na kundi la Yekon ama vipi?
Ya, nipo kwenye kundi la Yekon.
Na kundi la Yekon mpaka sasa litakuwa limeshakuwa na kazi ngapi?
Yekon na kazi nyingi sana ambazo nishafanya nao. Ya, ikiwemo hiyo hiyo Zawadi ipo, kuna Msiba wa Mama, Pesa za Msiba. Ipo, yani ni nyingi tu.
Na ni watu akina nani ambao uliwakubali baada ya kupokelewa katika kundi la Yekon?
Ya, vile vile nilimkubali Samsoni, nilimkubali Pichen, nilimkubali pia na Safi.
Vipi Pichen, vipi Donati? Maana nafikiri Donati ndo director pale au cameraman. Unaye vipi? Yukoje jamaa?
Donat ni mwanzilishi, lakini kwa sasa hivi Donat yupo na mambo yake kabisa. Hajiweki sana kwenye Yekon. Kwa hiyo director wa Yekon ni Samsoni. Yeah.
Kwa nini mliigiza movie ya Pesa za Msiba?
Pesa za msiba. Yeye ilikuwa ni movie yenye kufundisha tu. Kwa vitu ambavyo vinatokea. Yeah.
Lakini pia kuna movie nyingine hapo umezungumza, movie gani ile ambayo umesema sijui umecheza umeigiza na Safi? Movie gani nyingine umesema?
Safi, yani Safi nimeigiza naye tu kwenye hiyo Pesa za Msiba, lakini hiyo Zawadi hatujacheza naye. Kwa hiyo hata Safi mwenyewe yupo, lakini hajishughulikishi sana. Yeah, kwenye kundi ya Icon, yani naye yupo na mambo yake kivile.
Na mtunzi mkubwa kabisa ambaye amebaki katika lile kundi lenu, ambaye anakaa anatengeneza wazo, movie itaitwa jina fulani, Marry atacheza hivi, mtunzi mkubwa amebaki nani pale kwenye lile kundi?
Yeah, mtunzi mwenyewe ni Samsoni pia na Pichen. Yeah, ndo sasa hivi ndo wakuu pale na ndo nashughulika na yote mambo.
Umetueleza kwamba kuna movie inaitwa Zawadi 2. Hii movie mliigizia wapi?
Yeah, tuliigizia Makere.
Na katika kuigiza hii movie ya Zawadi 2 pale Makere, kuna pesa yoyote ambayo mliomba kwa sababu mlihitaji location, na maana majumba, lakini pia nafikiri kwenye movie ile kuna sehemu mliigiza magari yanaonekana na sehemu zingine nzuri ambazo zipo tuseme zilikuwa amazing. Vipi katika swala la kuchajiwa pesa, kuna hela yote ambayo mliombwa katika kuigiza picha ile, ukizingatia ni nje kabisa na mazingira ya hapa?
Yeah, kuna pesa ambazo tuliombwa na tulikuwa tukitoa.
Vipi kwa upande wa management ukoje?
Upande wa management yupo sawa tu.
Unaposema management ipo sawa, mtazamaji anatamani afahamu na ajue. Ukisema management ipo sawa, ipo sawa kivipi?
Ipo sawa kwa sababu kama tunafanya kazi zetu ni yeye. Yeah, anajua tunaweza tukacheza hivi, inagharimu hela ngapi, ndio maana nasema kwamba iko sawa.
Movie ya Zawadi tu, wakati wewe umeitwa na ukaelekezwa uta play hizi nafasi, utacheza hizi nafasi, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa sababu mimi ni msanii, sikuona chochote kile ambacho kinashindikana. Kwa hiyo nijisikia vizuri kufanya tu kazi.
Lakini pia pamoja na yote, ni tunaanza mwanzo kabisa kule ulikosema, ni changamoto zipi ambazo ulianza kukumbana nazo kule nyuma kule, aidha kule mwanzo ulikoanza?
Changamoto ni nyingi sana. Ya tuliwahi kutoa movie karibuni ilikuwa kama 5, lakini shoota alikuwa akishuti, tukimaliza tu mwisho wa siku shoota anakuja kutuambia kwamba imeharibika. Sasa nilikuwa sijui kama tatizo ni nini zaidi. Kwa hiyo zilikuwa ni changamoto nyingi sana ambazo tulikuwa tukipitia hata kwenye location. Hivyo nikaamua tu kukata tamaa na kusema kwamba mimi na mambo ya sanaa bora nikate kwanza, kwa sababu napoteza muda bure na sifanikiwe.
Vipi, hakuna usumbufu wowote humo ndani ambao umejificha katika hilo kundi la Yeko naweza katika masuala ya sanaa?
Hamna usumbufu wowote, tupo vizuri kabisa. Na sisi wote ni watu wenye kujielewa, kwa hiyo tupo vizuri. Useme labda changamoto kwenye location hazikosagi, lakini tupo vizuri.
Ni ugumu upi ambao wewe kama wewe katika hii picha ya Zawadi tu ulikuja kuona kwamba ukataka hata kupoteza ile performance ulionayo?
Mimi sikuona ugumu wowote kwenye picha ya Zawadi, kwa sababu mimi ni msanii. Nilivyokuwa naambiwa, japokuwa naona hii sehemu hapa ni ngumu, lakini nacheza kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo sikuona ugumu wowote.
Lakini pia katika masuala mazima ya kuigiza hiyo movie ya Zawadi, kuna watu mbalimbali ambao mmeshirikiana nao. Vipi, kuna changamoto zozote zile ambazo wewe kama wewe ulizipata kutoka kwa wasanii wenzako ambao mlianza nao ile movie mpaka kumaliza?
Hamna changamoto yoyote. Yeah.
Vipi kwa upande wa makazi pale ambapo mlifika mkakaa? Vipi mpaka mmeanza movie kushuti mwanzo mpaka mwisho, mlikuwa na zile hatua za transport, ina maana kutoka hapa Nyarugusu kuelekea Makere, ama mlikaa tu Makere pale mpaka mkafikia kumaliza ile movie yenu?
Yeah, tuliongea na mwenyekiti wa pale, akawa ameturuhusu na tulikaa pale kwa muda kabisa, karibuni wiki. Tulivyomaliza ndo tukaja.
Na katika wiki hii nzima ambayo Mmefanya pale Makere kwa ajili ya location na target yenu katika picha hii ya Zawadi tu, mlikuwa mnalenga nini zaidi kwa jamii?
Yeah, kwa jamii tulikuwa tunataka kuwafundisha tu ya maisha yakoje, mtu unaweza ukaishije. Kwa hiyo tulikuwa tunawafundisha jamii.
Na kwenye movie ile ya Zawadi tu, wewe kama wewe uliigiza nafasi gani?
Mimi niliigiza nafasi ya Zawadi, ndo nilikuwa queen wa movie ile.
Kwa sababu ukija kuangalia ile movie ya Zawadi kuna sehemu ambazo of course ulionekana kama kuna watu walikuwa wanakugombania, kuna Pichen pamoja na Samson. Ili swala lilikaje kaje?
Nilikaa vizuri tu kwa sababu wapangaji wenyewe ndo walipanga vile, yeah, tucheze vile.
Vipi Nasra kama Nasra Juma alikuchallenge vipi katika masuala yale ya kuigiza zile scene ambazo mlikuwa mmezipewa na kuzipangia katika ile movie?
Nasra kwanza ni msanii mkubwa sana.
Okay.
Yeah, kwa hivyo nilipata changamoto kubwa sana, ukiangalia hata uongeaji wake na kwangu ulikuwa ni tofauti.
Unaposema uongeaji wa Nasra Juma na kwako Mary ulikuwa na tofauti hapo, unataka umaanishe nini mbele ya mtazamaji wa BMV TV?
Yeah, nitaka kumaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anatoka Dar na Kiswahili chake kilikuwa ni kizuri sana.
Zaidi ya cha kwako.
Mimi siwezi nikaongea mengi kwa sababu watazamaji wenyewe waliona na waliona ni vipi ambavyo nilikuwa nikikutana naye na naongea vipi.
Lakini pia shuta wa ile movie ya Zawadi tu, kwa upande wako wewe alikuwaje?
Shuta alikuwa ni mzuri tu, alikuwa yupo sawa.
Maana alikuwa smart. Katika kuhitimisha kabisa, ni mambo gani ambayo utayaweka kumbukumbu ya maisha yako baada ya kuigiza picha ya Zawadi tu?
Haya ni kumbukumbu kubwa sana ambayo nitaweka. Ya, kwa sababu ni movie ambayo nimecheza, hata vizazi vyangu vikija vitakuja kuona na vitasema kweli pale nilifundisha.
Naam. Swala jingine ni changamoto zipi ambazo unaendelea kukumbana nazo leo, kila leo tuseme, katika masuala ya uigizaji? Ukiangalia jamii yetu, sometimes unapojiingiza katika masuala ya uigizaji, hasa ukizingatia ni binti, sema yule binti amekuwa muuni, hebu cheki nguo, mara kuna sini ambazo unalazimika utacheza na sketi fupi zile, kuna sini ambazo utatakiwa ucheze na huenda unaonyesha sehemu za mwili. Ili swala kwa jamii likoje hili?
Okay, unajua mtu akishamua kitu chake, ya hauwezi ukaangalia mtu yoyote. Kwa hiyo hivyo si jamii inaweza ikaongea mengi sana na inaongea mengi, lakini mimi sijali kwa sababu ndo kazi yangu nimeitaka mimi na wazazi wamenisupport kwa hilo. Kwa hiyo hata jamii iliongea mimi kwangu hainistui hata kidogo.
Vipi, umeolewa?
Nilikuwa nimeolewa lakini sasa hivi nipo nyumbani.
Kwa nini?
Ni changamoto tu nikutana nazo, kwa hiyo ndio maana nipo nyumbani mpaka sasa.
Hiyo ilikuwa ni kama challenge fulani katika kipindi. Katika kuhitimisha kabisa, ni mafanikio yapi ambayo tayari wewe kama wewe umekwisha kuyapata tangu umeanza kuigiza mpaka sasa?
Yeah, nishapata mafanikio. Mafanikio makubwa, nilinunua mpaka simu kubwa. Yeah, kwenye mambo ya sanaa tu.
Na ushauri wako ambao unaweza ukautoa kwa wasanii wenzako, ukizingatia bado mpo chini kabisa, ushauri wako ni upi kwa wale ambao mabinti kama wewe, lakini pia wanawake, akina mama ambao wanahitaji na wao hata siku moja waje kuwa waigizaji kama ulivyo kwa sasa?
Yeah, mimi naweza nikawashauri tu kama wanapenda sanaa wafanye sanaa, ni nzuri sana. Na ukiamua kitu usiangalie maneno ya watu. Ya watu wataongea hichi, wataongea hichi. Ukiamua kitu chako amua tu. Sanaa ni nzuri, inafundisha. Watu wengine wanachukulia kwamba mtu akifanya sanaa labda ndo malaya, hatulii, lakini hamna. Umalaya ni anavyojiweka mtu mwenyewe. Unaweza ukawa ufanye sanaa lakini ukawa ni malaya. Kwa hiyo naweza nikawashauri kwamba wakitaka sanaa wafanye, na vile vile na wale ambao wanaendelea nayo wasikate tamaa, waendelee.
Lakini pia ushauri kwa wasanii wenzako kwa jumla.
Ya ushauri wa wasanii wenzangu kwa jumla, Nikashauri tu tupambane kwa kazi ya mahali ambapo kunakuja mafanikio hapajulikani. Kwa ndio hivyo.
So lakini ulikuwa unawaka.
Asante.
Na mtazamaji wa BienveTV, mpaka hapa ndivyo nahitimisha kipindi cha The Artist, na leo nilikuwa na Sister Mary ambaye aliigiza katika movie mbalimbali katika kundi la Yekon. Alisema anashirikiana na watu kadha wa kadha, akina Pichen, lakini pia kuna Samson, lakini katika mwanzo kabisa wa uigizaji alifanya kazi na akina director Donat Chambala. Mimi naitwa Gustavo Abubakar Meki. Sister yangu hapa ukweli anaitwa Mary. Bana, tukutakia kila laheri katika kufuatilia vipindi vyetu, lakini kumbuka mtazamaji, underground wanahitaji support kutoka kwako ili waendelee kufanya vizuri, na kumbuka kwamba wanasema mkono mmoja unaosha mkono mwingine. So ni kwako wewe kutoa support, lakini pia kuweza kuwatazama kwa jicho la tatu na kuweza kuwainua katika shughuli na kazi mbalimbali ambazo wanazifanya wao kama wao. Gustavo Abubakari Meki mbele ya kamera na nyuma ya kamera alikuwa amesimama GM Niga. Salute kwako mtazamaji, asante.